Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Vijana kutoka kanisa la World Outreach Mission WOM lililoko Moshono jijini Arusha waliandaa kongamano la vijana Disemba 9 mwaka huu, huku wakiongozwa na ujumbe usemao maliza mwaka kwa ushindi, anza mwaka kwa kicheko.
Kwa majina anaitwa Ruhama Ezekia, ni mwenyekiti kutoka kanisa la TAG WOM kwa mchungaji Wambura, Timos Wambura. Siku ya leo tulikuwa na kongamano ambalo linahusu kumaliza mwaka kwa ushindi na kuanza mwaka 2021 kwa kicheko. Tulikuwa na wasemaji wawili kutoka nje na msemaji mmoja kutoka ndani. Msemaji kutoka ndani alikuwa ni mchungaji wetu Timos Wambura, lakini wasemaji wawili ambaye ni Mwalimu Mwita na pia dada Isabel. Tunashukuru Mungu tumelifanikisha jambo hili na kuhitimisha. Tunashukuru Mungu kwa hao wasemaji ambao wametoka nje. Kwa kweli Mungu amewatumia vema na tumebarikiwa sana. Lakini pia zaidi tunamshukuru dada Isabela kwa yale ambao ametufundisha. Kwa kweli tumepata vitu vipya. Tunaahidi kupiga hatua tena.
Katika kongamano hilo lilihudhuriwa na wanenaji wawili, mchungaji Timos Wambura pamoja na mkurugenzi wa Upendo Friends School Madamu Isabela Mwampamba, ambayo aligusa mioyo ya vijana wengi waliohudhuria katika kongamano hilo.
Kama kijana ni lazima ujue safari yako ya mafanikio ya baadaye itakuwaje. Sasa vijana wengi na wanasema kwamba watu tunaangamia kwa kukosa tunaangamia kwa kukosa maarifa. Na I want to tell you, hakuna kitu rahisi duniani. Hakuna. Yaani kitu rahisi ni kimoja tu, ni kufa. Si ndio rahisi? Kwani kufa mwanangu, maisha yani kwa hivi, unataka gari, unataka kula pilau, unataka kwenda Ulaya, unataka kuendesha gari gani, unataka kuishi nyumba gani, ni wewe. Yaani uamuzi wa maisha yako yako mikononi mwako. Yaani yako kwenye ufahamu wako. Na ndio maana mimi nashindwa kuelewa vijana wa saizi wanamaliza vyuo and then wanasema hatuna kazi. Mimi nauliza, hatuna kazi kivipi? Na kazi zilivyo nyingi. Ila kwa sababu vijana nyinyi hamjafundishwa sio kujitegemea au kufikiria ama kufanyaje, mnataka kazi ambazo zimeshaanzishwa. Lakini kumbe kuna kazi nyingi ambazo wewe mwenyewe kama kijana angali ukiwa chuoni unaweza ukaanzisha wewe mwenyewe. Na kazi, nataka niwaambie, pesa, huwa naandika kwenye status, pesa ziko kwenye matatizo. Yaani andika hivi, matatizo is equal to pesa. Yaani sahau vitu vyote, sio tu Madam Isabella alisema matatizo sawa sawa na fedha.
Isabela TV hatukuishia hapo, tulizungumza na baadhi ya vijana ambao walizungumza kwa nyakati tofauti tofauti na kutanabaisha yale walioyapata kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Aaron Arkad kutoka hapa Arusha, kanisa la TAG World Outreach Mission WOM. Kibinafsi nimebarikiwa sana na mafundisho ambayo tumepata kutoka kwa mtumishi wa Mungu Isabela kuhusu ujasiriamali, na mimi kama mimi na nimeona kwamba inaenda kunibadilisha kwa sababu nimejifunza kuijua jiografia, interaction, kujihusisha na watu, pia kujua kujitambua mimi ni nani. Kwa hiyo mpaka sasa ninajua mimi ni nani na nataka kuwa nani. Najua mimi ni Aaron, mimi ni mwana maendeleo ya jamii, natakiwa kuisaidia jamii yangu kwaujumla. Kwa hiyo kibinafsi nimebarikiwa, lakini pia kuwa Kuzitumia vizuri rasilimali tulizonazo.
Kwa majina naitwa Fenola Fredi, ni mkazi wa Arusha, nasali kanisa la TAG WOM, ni mjasiriamali ambaye ninaendelea na shughuli ndogo ndogo. Nimeshamaliza masomo ya chuo na kwenye kongamano la leo la vijana nimejifunza mambo mengi sana ambayo naenda kuyafanyia kazi kama kijana. Naona mbele yangu, naona future kupitia haya masomo.
Mafundisho ya ujasiriamali yamekuwa chachu kwa vijana hasa katika kipindi hiki kigumu zaidi chenye uhitaji wa ubunifu zaidi katika kutatua hali ngumu ya maisha. Nikiripoti kutoka Moshono jijini Arusha, kutoka kanisa la World Outreach Mission, mimi ni Mubaraka Yona Mudathiri Mande wa Isabela TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.